Hii mzee ya kitendawili amenikuta kwa mazishi hapo juzi, hapo Nyandarua. Akaniambia, "Oh, wewe kwa nini hutaki mazungumzo? Kwani unaogopa mazungumzo? Wewe kubali tuzungumze." Mimi nikaamka nikamwambia, mimi siogopi mazungumzo, ile mtu unaogopa ni wewe. Kwa sababu pahali yote umeenda umeharibu. Ulikuwa kwa Moi ukaharibu, ukakuwa kwa Kibaki ukaharibu. Umechukua mtoto wetu Uhuru Kenyatta umekoroga yeye, umemchanganya, amepotea. Sasa tunaona ukikaribia William Ruto atapotea. Hiyo ndio shida yetu na wewe. Nilimwambia kama ameketi hapo. Nilifanya mzuri ama mabaya? Nilimjibu hapo. Nilimjibu hapo. Kwa sababu ni mzuri kuambia mtu ukweli. Sasa walikuwa wanajaribu kuja hapo kwa rais. Juzi nimetoka nimeenda ng'ambo, nimeenda Italy. Wanajaribu kupitia huko, wanajaribu kupitia huko. Nikaitwa nikarudi haraka. Kwa sababu pale unajua kazi yangu pale ni rahisi sana. Mimi kazi yangu ni kuchunga Rais William Ruto na mimi sina kazi nyingine. That is my work. Nikiona mtu yoyote anaweza tatiza serikali yake, hiyo ni kazi yangu kung'ang'ana na hiyo mtu. Na huyu kitendawili historia yake ni mbaya. Ama mnataka nimkubalie? Nimkubalie akaribia rais? Sasa mimi naenda Colombia kutafuta soko ya kahawa, alafu nipite Cuba. Lakini nimepanga. Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila kona, kila pale, kila pahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu. Wakionekana tu karibu naambiwa. Kwa sababu uwezi mtu ameharibu serikali ine umkubalie akuje ya tano. Si ataharibu? Juzi amekuja pale KICC, nimemkaribisha vizuri. Simuliona? Kwa heshima, kwa sababu yeye ni mzee wetu, amekuja, tumemwalika. Sasa kuliko aendi aketi kwa kiti yake, anataka kuingia marais pahali wamekaa wale wamechaguliwa. Na hii mtu kuna mtu amemchagua. Sasa ile nyumba hata Kipchumba huyu na waziri hawezi ingia. Ni marais tupu wamekaa. Marais wamejaa pale. Ati anataka kuingia pale akae na marais. Sasa tunauliza, watu wanauliza huyu ni rais ya wapi? Lakini pale kwa hall tumempa kiti ya heshima. Hata alikuwa namba 4 kutoka kwangu. Amekaa pale kama mzee anasikiza maneno. Akikaa kaa usingizi ukizidi anangorota kidogo, sasa siku zinaenda. Hakuna shida. Na huyo ni mzee wetu, na nilimwambia siku hiyo tunataka tumchunge. Tunataka tumchunge, tumpangie retirement yake, tutafutie askari, tafutie gari, nyumba ya kukaa, akitaka pikipiki moja ama mbili ya kumuongoza, there is no problem. Kama iko makosa, aende nyumbani apumzike.